Kwa habari ya kansa. Kansa imekuwa ni tishio sana, hasa kwa kipindi hichi ambacho ulimwengu umebadilika sana. Unajua zamani watu wa mababu zetu walikuwa wanapendelea sana kula vitu vya asili kutoka kule kwenye mashamba yao, lakini sasa hivi vitu ambavyo vinapatikana mara nyingi vinakuwa tunatumia vitu vya viwandani au vile vitu ambavyo tunasema genetically modified, yani vile vitu haviwezi kutokea kwa asili bali vinatengenezwa viwandani. Kwa hiyo kutokana na mabadiliko hayo yanapelekea sana unene wa kupindukia. Na kwa sababu hiyo, kwa kuwa bado kansa haijulikani inasababishwa na nini, lakini tunajua kuna mazingira ambayo ukijiweka unaweza ukapata kansa. Sasa leo ninataka niyazungumze mazingira hayo ambayo ukijiweka unaweza ukapata kansa. Lakini kabla sijazungumzia hayo mazingira ambayo ukijiweka unaweza ukapata kansa, lazima tujiulize kwamba kansa yenyewe kwa asili yake ni nini. Kansa ni pale ambapo seli, maana seli ndio kitu ambacho ni uhai. Seli ni uhai. Zile seli za mwili zinapokuwa bila mpangilio, seli za mwili wako zinapokuwa bila mpangilio. Kwa hiyo seli za mwili zinapokuwa bila mpangilio, hapo ndipo tunasema hicho ni cancer, abnormal growth of cell. Kwa hiyo kitu kama hicho hakina dawa. Kansa mpaka leo haina dawa, ila tunachofanya kuitibu kansa unapoiwahi ni pale ambapo unatakiwa uende ukapewe mionzi ya kuua zile seli. Sasa ni kitu ambacho ni hatari, ndugu msikilizaji, ndio maana nataka tukijue kwa undani ili tukiweze kukiepuka, kwa sababu kansa inapoanza ile seli zinapozaliwa zaliwa bila mpangilio pale unapoenda hospitali unapigwa ile mionzi, kwa sababu dunia nzima haijui kitu gani kinachosababisha zile seli zizaliwe bila mpangilio. Kwa hiyo unapopigwa zile mionzi unaenda kuiua zile seli ya mwili wa mwanadamu, unaenda kuiua, na ile sehemu unayopigwa mionzi inakuwa haifanyi kazi, kwa sababu seli ya mwili haifanyi kazi. Kwa kama ni mkono umepigwa ile mionzi, ile eneo la mkono linakuwa halifanyi kazi, maana seli zimekufa pale. Lakini zile seli ambazo zimezaliwa bila mpangilio zinaweza zikahama kwenda upande mwingine ambapo pia panaweza pakatokea kuzaliwa bila mpangilio, kwa sababu kile kinachosababisha seli zizaliwe bila mpangilio ulimwenguni watu bado hawajui, ila watu wanajua tu maeneo ambayo ukijiweka yatakusababishia upate kansa. Kwa hiyo kansa ni ugonjwa ambao unaua sana sana sana. Karibu kwa sasa hivi kwa haraka haraka watu milioni 9,600,000 wanakufa, na hii ni takwimu ya mwaka 2018, yani kila watu sita mtu mmoja anakufa kwa kansa. Kila watu sita, kila unavyoona unavyohesabu watu sita, basi jua mtu mmoja anakufa kwa kansa. Kwa hiyo sasa mazingira gani basi ukijiweka unaweza ukapata ugonjwa wa kansa? Ni mazingira ya kwanza, mazingira ya chakula. Ndio maana sasa hivi tunasema pendelea kula chakula ambacho ni balanced diet, lakini pendelea kula chakula ambacho ni fresh. Chakula ambacho ni asili kabisa, kimetoka shamba, kama mboga za majani zimetoka shamba, kama ni vyakula, acha kula vyakula ambavyo tunasema vimetengenezwa kiwandani na vimeongezwa baadhi ya kemikali kwa ajili ya kuvihifadhi ili visiharibike. Lakini kula chakula ambacho ni fresh, kula chakula ambacho ni bora. Lakini pia angalia sana mpangilio wako wa chakula. Unapokuwa unakula, hakikisha sana unaepuka kula vyakula vya mafuta mafuta, kwa sababu cholesterol ikizidi ndani ya mwili na yale mafuta mafuta, basi yanaweza yakakusababishia ukapata kansa. Lakini pia epuka sana kuvuta sigara, kwa sababu kimsingi kansa ya koo au kansa ya mapafu inaweza ukaipata kwa sababu tu unavuta sigara na ile sigara inaenda kuchoma mapafu yako. Kwa hiyo kimsingi hata majina ya kansa yanatajwa kwa kuanzia pale kansa inapoanzia. Kwa mfano kansa ya koo kwa sababu iko kooni, kansa ya mapafu kwa sababu iko kwenye mapafu. Kwa hiyo epuka sana kuvuta sigara, acha kabisa, kwa sababu haina faida kwako kimsingi, haina faida hata kidogo, na inaweza kupelekea ugonjwa ambao hauna dawa ulimwenguni. Lakini hata hivyo pia acha ni unywaji wa pombe unaweza kupelekea kansa, kupata kansa. Mazingira ya ukijiweka katika unywaji wa pombe inakupelekea kupata kansa, lakini si tu unywaji wa pombe unakupelekea kupata kansa, lakini unakupelekea pia kupata kisukari na kupata pia pressure, kwa sababu pombe kwa asili yake ni ngano. Lakini kuna watu wengine wanakunywa hizi pombe ambazo ni spirit kabisa, zinaenda zinachoma kabisa maini yao, kwa unaweza kupata kansa ya maini. Lakini pombe ni ngano, unapokunywa ile ngano inaenda kubadilika kuwa sukari ndani ya mwili wako. Kwa hiyo mazingira ya pombe, ukijiweka katika mazingira ya pombe Hayo mazingira ya pombe yanaweza kusababisha ukapata pia kansa. Lakini mazingira ya kuto kufanya mazoezi, unapokuwa haufanyi mazoezi, unakaa kwenye gari muda wote, unakaa ofisini muda wote, unakula, unafukia, unakula chakula mchana, asubuhi na usiku, lakini haupati muda wa kufanya mazoezi, basi hayo mazingira pia yanaweza kupelekea kupata kansa, kwa sababu chakula kinajaa, mafuta yanajaa, sukari zinajaa, kwa mwili unashindwa kuchoma ile energy au ile nguvu ambayo imetokana na chakula ndani ya mwili wako. Lakini pia ukijiweka katika maeneo ambayo yana mionzi, maeneo yana mionzi, kuna maeneo ambapo watu wanafanya kazi kwenye mionzi, kwa mfano uranium, madini ya uranium, au kuna maeneo watu wanakaa ambayo ina mionzi mingi sana. Ukijipitisha katika mionzi ile, basi ile mionzi, ukikaa katika eneo ambalo lina mionzi, basi ile mionzi inaweza kupelekea ukapata kansa ya ngozi. Kwa hiyo hizo ni baadhi ya sababu ambazo zinakupelekea wewe kupata kansa ya ngozi, lakini kupata kansa kwa ujumla. Lakini Mungu akipenda, maana kuna aina zaidi ya 100 ya kansa: kansa ya ngozi, kansa ya damu, kansa ya kizazi. Kwa hiyo tutakuja mbele kuangalia Mungu akitupa nafasi kansa moja moja, lakini kwa sasa nizungumze tu kansa kwa ujumla wake. Lakini dalili gani basi ni za kansa? Yaani mtu ukiwa na dalili gani wahi ukatibu mapema, kwa sababu jambo lolote ukiliwahi mapema linaweza kuwa linatibika, na tiba nzuri ni ile tiba ya kuwahi kuliko tiba ya kuchelewa unapokuwa hakuna nafasi msaada wa kupata uponyaji. Unapoona sehemu ya mwili wako au unapokuwa unapoteza uzito bila sababu, yani wewe tu unapungua uzito, unapungua kilo 5, unapungua kilo 10, au unapungua tu uzito bila sababu, hiyo ni dalili ya ugonjwa wa kansa. Lakini pia unapokuwa unapata kidonda ambacho hakiponi, basi hiyo ni dalili ya kansa. Unapokuwa na kidonda au unakuwa na eneo ambalo limeathirika lakini haliponi kwa haraka, basi why cheki kwa nini hauponi, hiyo inaweza kuwa ni dalili ya kansa. Lakini unapokuwa na unakohoa na kikohozi hakiondoki, kikohozi hakitoki, basi why, kwa nini unakohoa kikohozi ambacho hakiponi, inaweza kuwa hiyo ni dalili ya kansa. Lakini watu wengine wanapata tabu katika kumeza chakula wanachokula, wanapata tabu sana. Kwa unapokuwa unapata tabu katika kumeza chakula, why, hiyo ni dalili ya kansa. Lakini kuna wengine wanatoka damu, yani bila kwa si kawaida mtu anatoka damu tu, anatoka damu, mbona damu mimi inanitoka, mbona anatoka damu katika maeneo ya mwili? Basi angalia, sio wengine sio damu, wengine wanatoka hata maji maji, au wanatoka yale maji maji ya mwilini, wanatoka toka tu maji, unashangaa mwili wake unatotoa maji bila mpangilio wote. Basi why, hiyo inaweza kuwa dalili ya kansa. Na dalili ya mwisho ambayo nitaisema ni dalili ambayo unajiona wewe kuwa ni mwiki, mchovu na umechoka muda wote, yani unakuwa unaona uchovu tu na hauna nguvu, basi why haraka, hiyo inaweza kuwa dalili ya kansa. Kwa vile vile basi inasisitiza kwamba kwa sababu kansa haina tiba, hivyo watu wazingatie, kwa sababu utatumia gharama nyingi sana katika kujipiga mionzi na kupata dawa za kupunguza maumivu. Utatumia gharama nyingi sana, lakini ungeweza kuepuka kama ikiwa utaacha kuvuta sigara, kama itakuwa unafanya mazoezi, kama itakuwa ukiacha kunywa pombe, kama utakula chakula ambacho ni kizuri, balanced diet, utaweza kuepuka kama utakuwa unajikinga. Ukisikia ile eneo limewekewa alama kwamba ile eneo ni la mionzi mingi usipite, basi usipite ile eneo, basi unaweza ukajiepusha na kansa. Basi Mungu awabariki sana, na Mungu akipenda tutaendelea na dondoo hizi za afya siku nyingine. Muwe na siku njema.